Naam, haya ni maandalizi ya mwisho kabisa kwa wawakilishi wa Tanzania katika michuano ya kombe la shirikisho NAMUNGO FC wakiwa wapo katika taratibu za mwisho kabisa za safari kuelekea kule Khartoum nchini Sudan. Mwalimu, timu ndio inaondoka sasa tayari kwa mchezo wa marudiano dhidi ya El Hilal El Obeid. Nini matumaini yako kwa Watanzania kuhusu mchezo wa marudiano?
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, nafikiri tuko wazima na time imefika. Yes, tunaondoka sasa hivi, tuna afya njema. Tunaenda kucheza mechi yetu ya pili, second leg. Mechi nzuri, mechi muhimu kuhakikisha kwamba tunasonga mbele, sio? Tunaenda kucheza ugenini. Itakuwa mechi ya aina yake, sio? Kwa sababu nafikiri ni timu nzuri ile ambayo tumecheza nao, walionyesha uzuri wao mechi ya mwanzo, lakini nafikiri tuna advantage, tuna 2 goals, tunahitaji kucheza kwa discipline kuhakikisha kwamba tunavuka hii hatua ya pili.
Bila shaka umepata fursa ya kufanyia kazi makosa yaliyojitokeza katika mchezo wa awali. Labda nini ambacho ulichokisoma kwa wapinzani wako?
Kwanza ni experience wao mashindano yao kuliko sisi. Nafikiri wana advantage hiyo, lakini wanaenda kucheza kwao, of course watakuwa na nguvu zaidi. Ilikuwa inaonekana ni timu ambayo inajaribu kumiliki sana mpira, possessive zaidi. Kwa hivyo ndio maana nimesema tunaenda kucheza kwa discipline kuhakikisha kwamba kwanza tuna advantage ya goal mbili, lakini tunaenda kujipanga ili kuhakikisha kwamba tunaweza tukapata matokeo ugenini vile vile, sio?
Kocha mkuu wa timu ya Namungo Hemedi Suleiman Ali ameelezea matumaini yake ya mchezo huo wa marudiano kwamba anachohitaji.
Matumaini yetu ni kufanya vizuri, kwa sababu ukiangalia mchezo wa kwanza tumefanya vizuri. Tunachoenda kule ni kwenda kutafuta tena ushindi ili tuweze kusonga mbele zaidi hapa ambapo tulipofikia.
Unawaambia nini Watanzania?
Kikubwa kwa Watanzania watuombee tu, kwa sababu tunakwenda kuwakilisha nchi, sio kwamba tunakwenda kujiwakilisha sisi wenyewe Namungo, hapana. Tunaenda kuwakilisha nchi, tukifuzu sisi ina maana tayari ni nchi yetu tumepeleka sehemu fulani. Kwa hiyo sisi tunakwenda kupigana kwa ajili ya taifa letu, tunakwenda kupigana kwa ajili ya wana Namungo, tunakwenda kupigana kwa ajili ya mashabiki wa Namungo.
Shiza Ramadhani Kichuya amezungumzia mchezo huo na matarajio yao, huku akiwaomba Watanzania wawaombee kwa Mungu waweze kuibuka na ushindi katika mchezo huo.